Duniani kuna michoro mingi sana, ni michoro yenye kuvutia, ni michoro inayopendwa sana, lakini inawezekana haina maajabu sana mpaka haijaweza kutambulika na kuweza kudumu kwa muda mrefu zaidi. Ufahamu mchoro wa Mona Lisa ni mchoro wa kipekee, ni mchoro ambao ukiutizama kwa umakini utafahamu kwamba ni mchoro wa kiutofauti sana. E bana, mimi naitwa Jimmygodfrey. Karibu sana, hii ni The Great Box ya Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana, tunaamini katika muda wako uliochukua nafasi ya kututegea sikio, kamwe hautojuta kuwa nasi. Kila siku utaenjoy kufahamu mambo mapya. Karibu sana. Hivi umeshawahi kujiuliza juu ya mchoro huu wa Mona Lisa? Kitu gani kiliufanya mchoro huu kuwa maarufu sana duniani? Unamjua mwamba aliyesepa na mchoro huu kwenye makumbusho kuu ya kule Ufaransa? Inawezekana haumfahamu. Leo kuna mengi sana utayafahamu. Twende chapchapu uenjoy mengi sana kuhusiana na mchoro huu. Mchoro wa Mona Lisa ni moja kati ya michoro mingi sana ambayo ni maarufu duniani. Mchoro huu uliweza kuchorwa na mwanasayansi ambaye pia ni mchoraji ambaye alikuwa anafahamika kama Leonardo da Vinci. Ilikuwa ni katika karne ya 16 huko. Pia mchoro huu unajulikana kama La Gioconda, ambapo maana yake ni mwanamke mchangamfu, na hiyo ni katika lugha ya Kiitaliano. Hata Kiitaliano tunafahamu bana. Na kwa sasa mchoro huu unapatikana katika makumbusho ya Louvre huko Ufaransa. Mchoro huu wa Mona Lisa ulianza kujipatia umaarufu sana baada ya kuibiwa mnamo mwaka 1911. Ni kwa nini ulikuwa maarufu sana mchoro huu? Ni swali ambalo unajiuliza kila siku. Umekutana nao mara nyingi sana. Inawezekana umekosa jibu. Da, kwa nini watu hawa wanaweka mchoro huu katika sehemu mbalimbali za starehe, sehemu za kiburudani na sehemu zingine nyingi sana? Kama ulikuwa ufahamu, mchoro huu ni mchoro wenye gharama kubwa sana. Uliweza kujipatia umaarufu wake katika uso wa dunia baada ya kuibiwa mnamo tarehe 21 Agosti ya mwaka 1911 kutoka katika makumbusho ya Louvre huko Paris, Ufaransa. Kutokana na maelezo ya mwandishi aliyekuwa anafahamika kama Seymour Leite, anasema kwamba mchoro huu uliibiwa siku ya Jumatatu asubuhi, lakini haukugundulika kuwa umeibiwa mpaka pale ilipofika siku ya Jumanne mchana. Baada ya taarifa kutolewa katika vyombo vya usalama na hasa katika kitengo cha taifa cha uchunguzi wa makosa ya kiuhalifu, wakaguzi wakiongozana na polisi walifika katika eneo la tukio kwa ajili ya ukaguzi. Baada ya mahojiano ndipo ilipogundulika kuwa mchoro wa Mona Lisa uliibiwa siku moja kabla ya wao kugundua kuwa umeweza kuibiwa. Reiti aliendelea kwa kusema kuwa habari hizi zilishangaza sana dunia. Bila shaka mchoro huu ulikuwa na maana kwa dunia nzima, na hivyo iliweza kuandikwa katika kila kurasa ya kwanza katika gazeti kubwa duniani. Baada ya kuibiwa mchoro wa Mona Lisa, watu wengi mashuhuri katika sanaa walianza kutunga nyimbo na kuandika mashairi yaliyohusiana na upotevu wa mchoro wa Mona Lisa, na hii iliweza kupelekea kukua na kuwa maarufu sana mchoro huu wa Mona Lisa. Kwa muda wa miaka miwili, mchoro wa Mona Lisa ulitafutwa sana, lakini haukuweza kupatikana. Ilipofika mnamo Novemba ya mwaka 1913, mchoro wa Mona Lisa ukapatikana tena. Ndipo swali kubwa likatengenezwa, ni nani aliiba mchoro wa Mona Lisa mnamo mwaka 1911? Alikuwa ni mshikaji mmoja aliyefahamika kama Vincenzo Perugia ambaye alizaliwa mwaka 1881 huko Dumenza Veres nchini Italy. Ndiye mhusika mkuu aliyefahamika kama mwizi wa mchoro wa Mona Lisa. Baada ya kukamatwa katika mahojiano, alisema aliingia ndani ya makumbusho mapema sana, ikiwa ni saa 1 asubuhi kupitia mlango ambao wafanyakazi wa Louvre huwa wanapitia. Anasema kuwa alivaa nguo ambazo zinaendana sana wafanyakazi wa Louvre, na hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumtofautisha na wao. Jamaa huyo anasema baada ya kuingia chumba ambacho mchoro wa Mona Lisa uliweza kuhifadhiwa, aliweza kuuondoa ukutani, kisha akaugubika na kitambaa kwa kubana katika kwapa la mkono wake, na akaweza kuondoka taratibu, akapita mlango ule ule aliyoutumia katika kuingia. Ndani ya miaka yote miwili alificha mchoro huo katika nyumba ambayo alikuwa akiishi huko Florence nchini Italy. Baada ya kukaa na mchoro huo kwa muda wa miaka miwili, aliamua kumpigia simu jamaa mmoja aliyefahamika kama Alfredo Geri, ambaye alikuwa ni mmiliki wa jumba la kuhifadhi picha na michoro ya kisanaa huko Florence. Mwizi huyo alifanya hivyo akitegemea kupata malipo, lakini Alfredo hakufanya hivyo. Badala yake alichukua mchoro huo kisha akautunza na kupiga simu polisi ili kutoa taarifa juu ya kupatikana kwa mchoro wa Mona Lisa nchini Italy. Baada ya polisi kufahamu tukio hili, walimsaka Vincenzo Perugia hadi walipoweza kumpata akiwa hotelini kwake, na hatimaye Vincenzo alipelekwa jela na akaweza kuachiliwa baada ya kutumikia jeshi la Italia katika vita ya kwanza ya dunia.
Na hivi sasa mchoro wa Mona Lisa umehifadhiwa katika makumbusho ya Louvre Paris nchini Ufaransa. Umekuwa ni mchoro namba 1 kwa umaarufu duniani, ambapo hupata watalii zaidi ya milioni 6 kwa mwaka mmoja tu ambao wanaenda kuutizama mchoro huo. Miongoni mwa michoro mingine ambayo ni maarufu duniani ni mchoro wa The Last Supper ulioweza kuchorwa pia na Leonardo da Vinci, mmoja kati ya mchoraji mashuhuri ambaye alichora mchoro huu mnamo karne ya 15. Mchoro huu unaonyesha Yesu na wanafunzi wake wakila chakula cha jioni kabla ya kuweza kusurubiwa. Na The Creation of Adam ulichorwa mnamo mwaka 1508 mpaka mwaka 1512 na mchoraji mashuhuri sana aliyekuwa anafahamika kama Michelangelo. Na Persistence of Memory uliweza kuchorwa mnamo mwaka 1931 na mchoraji maarufu sana wa Kihispania aliyekuwa anafahamika kama Salvador Dali. Shukrani sana kwa kuchukua taimu yako kuweza kusikiliza kiumakini sana makala hii, na huo ndio mwanzo wa picha ya Mona Lisa kuweza kuwa maarufu sana duniani. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana, tunathamini muda wako, tunakujali. Shukrani sana. Panapo majaliwa tutakutana tena katika makala zingine. Mimi nakutakia siku njema. We love you.